Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Darasa letu la kuelezea hikma au siri zinazopatikana katika hija na faida, tulielezea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaozungumzia kwamba moja katika faida za amali bora ni hajjun mabrur, hija ambayo kwamba imepatikana kwa ndia itakikanayo, ambayo tutakuelezea ndia ambayo kwamba yatakikana hija, sababu kuna watu watamani sana kwenda hija na wafanya bidii kwenda hija kwa ndia yoyote, hawajali mahma kallafatil amru, namna itakavyokalifisha uwezo wa kuweza kwenda hija, wao wako tayari wende hija. Tukaelezea kuna ambao kwamba wapitia kwa ndia za Freemason, kuna ambao kwamba wao wapitia kwa ndia za mali ya riba, kuna ambao kwamba wapitia kwa mali ya kujepa. Haya yote hayatakikani. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ibada yoyote Mwenyezi Mungu hawezi kutakabalia ila ukiifanya kwa ndia ambayo kwamba ni ya halali. Ufai kwenda kujepa nguo kwa ajili ya kwenda kuswali, umeambiwa swali tupu. Ni afadhali uswali tupu, itasihi ile swala ujifungie nyumbani uswali tupu, lakini sio useme umepita mahala umejepa nguo zimeanikwa au dukani, ukiulizwa seme nilikuwa nataka kwenda kuswalia, tutakupiga hadi ya mwizi, sababu umetukua kitu ambacho hakistahiki kufanyia jambo ambalo kwamba hukulazimishwa ulifanye kwa ndia kama hiyo. Kadhalika hufai wewe kumjepea mtu ukasema nataka kutoa zaka za fitri, waambiwa maadamu huna haikukulazimu utoe. Au umjepee mtu kwa ajili yataka kufanya sadaka, kinyume na mafundisho. Mafundisho yalokuja ni kuwa wewe toa kitu ambacho kwamba ni chako wewe, sio utoe kitu ambacho kwamba hakikuhusu, au utoe kitu ambacho kwamba si cha halali. La hasha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuhimiza sana na kutukokoteza na kutusisitiza kuhusu hija. Akatwambia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Huraira, iko kwenye Sahihaini, atwambia man hajja, yoyote ambaye kwamba atahiji hadha albayt, Alkaaba kama hini, yani atakuya nia na malengo ni kuya kuifanyia ibada ya hija hii ya Alkaaba, falam yarfuth, asifanye uchafu aina yoyote, walam yafsuq, wala asifanye ufasiki aina yoyote, kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummuhu, basi natija ya ile hija, kazi itakaokufanya ile hija kwake yeye itamrudisha upya awe ni kama siku ambao kwamba amezaliwa na mamake. Sote tumezaliwa, hakuna mwenye dhambi hata mmoja wakati alipozaliwa, hata ule mwana haramu, ule waladu zina, wakati anapozaliwa Yeye hana kosa kwa Mola wake. Wenye kukosea ni wale waliosababisha yeye azaliwe nje ya ndoa, lakini yeye huwa hana makosa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote azaliwao huzaliwa hana asili ya dhambi, lakini baada yake huja akajipaka paka madhambi, akawa haangaliliki kwa dhambi. Hata imepokewa katika baadhi ya athar kwamba ardhi wakati mja anapotiwa kaburini humwambia Ibni Adam, e mwanadamu, wewe umetoka kwangu mimi na huna dhambi yoyote, na umerudi kwangu mimi na wewe mzima madhambi, huoni haya wewe? Kosa gani mmekutendea mimi? Mimi nalikutoa wewe mzima safi naqi, umetakata, huna makosa yoyote, huna madhambi yoyote. Leo warudi kwangu mimi na wewe mzima madhambi. Subhanallah, subhanallah. Tumezaliwa hatuyui dhambi, twafa sote ni madhambi. Kwa nini tufikie hali kama hini? Je, twaonea utamu haya madhambi? Na katika uovu wa madhambi kwamba ile raha udaiyo wewe ni raha ya kufanya dhambi humalizika, na lile kosa la dhambi likawa limebaki. Na katika ugumu wa taa ni kuwa ule ugumu wa taa huondoka, lakini ikabaki uzuri wa kufanyia ile taa. Subhanallah. Yoyote ule anayefanyia maasi Mwenyezi Mungu, baada ya kumaliza yale maasi huondoka ile ladha aonao kwamba yeye ni ladha, na hakuna ladha katika maasi, lakini huondoka. Ikiondoka hubakia athari sasa ya madhambi ya wewe kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile taa ambayo kwamba wewe iona ni ngumu, ile ibada ambayo kwamba waiona ni nzito, ukishakumaliza kuifanya huondoka ule uzito, lakini ikabaki athari ya utamu wa ile taa, nayo ni thawabu. Na lao tungekuwa twayua utamu na uzuri wa zile thawabu, hatungechoka kufanya thawabu. Na lao tungeyua uovu na ubaya na uharibifu wa maasia, hatungetaladhadh, hatungepata ladha katika maasia, lakini hatuyui. Na ndio wale waja wema walikuwa wakiingia katika taa hawahisi kuchoka, hawahisi ugumu, hawahisi ubaya, hawahisi tabu, hawahisi dharubu, sababu wamepata utamu wa ile ibada waifanyayo. Na wale waja wema hawahisi ladha kabisa, waona ugumu, waona uzito, waona ubaya wa maasia, sababu wayua kumwasi Mwenyezi Mungu ni kubaya, ni kuovu, ni kitu ambacho kwamba chanuka, si kizuri. Sababu wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondesha tamu ya imani. Tamu ya imani ni kuonda ladha ya taa. Tamu ya imani ni kuonda ladha ya ibada. Tamu ya imani ni kufurahia. Ndio wanazuoni wakatwambia, ukitaka kujijua wewe imani yako namna gani, jiangalie namna gani katika taa, wapumbaa, wafurahi, waona raha, wapata tumanina, wapata sakina, utulivu. Ukijiona katika taa wasikia raha, wafurahika, wapumbaa, waterema, basi yuwe wewe aiangalie tena upande wa pili. Je, katika maasia wasikia dhiki, wasikia unyonge, wasikia ubaya, wasikia uharibifu, wasikia dhiki, waona balaa, waona makero, wapenda kuyakimbia, waogopa Kuyafanya na kuyapandamia mabaya, basi wewe una imani. Lakini ikiwa kwenye taa ukifanya usifanye sawa sawa, kwenye masia wafurahia, huhuzuniki, huoni dhiki wala huoni shida wala huoni tabu, basi jiogopee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua uko kwenye hatari, jua uko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba atakayefanya ibada ya hija kwa namna itakiwao, kwa namna ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natija ya ile ibada humfanya yeye akavuliwa madhambi aliyokuwa ameyafanya, akarudi kama ndiyo siku alozaliwa. Na katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kuna watu siku ya Kiyama, watu watakuwa huhesabiwa, wao watakuwa wakifufuliwa tu, wamefufuliwa kwa mlango wa pepo. He, Ridwan huyu ni malaika ameakilishwa mlango wa pepo. Malaika kama huyu atawaambia, mbona nyinyi mko hapa na watu wako fi arasati alqiyama, watu wako kwenye ardhi huko katika viwanda vya kuhesabiwa, kwa nini musende mkahesabiwa huko? Waseme ahesabiwao ni mwenye makosa. Sisi tulizaliwa hatuna makosa, tumekufa hatuna makosa, tumezaliwa hatuna makosa yoyote, tumekufa hatuna makosa yoyote, kwa nini tuhesabiwe? Ridhwani awaambie, hata hivyo rudini mumsubiri Muhammad, mumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muje na yeye, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nisifungue mlango ila awe wa kwanza kuingia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie pamoja na yeye. Ukiishi na yeye utaingia na yeye, ukimpenda utafufuliwa na yeye. Nakumbuka kisa, tulikuwa safarini siku moja, basi mwenzetu miskini akawa na mizigo mengi. Tukifika uwanja wa ndege kwa watu hutoka, muuliza vipi? Sema mizigo yangu bado haijaja. Kwani una mizigo mingapi? Wajua nitoka safari na mizigo mengi. Akaambia hali ni hii, hii ni kiyama. Wale watakaokuja wepesi, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Mifano ni hini hini. Umefika airport wewe, mabegi matano, mmoja amefika airport na ana hand luggage peke yake, atakaye kutoka mbele ni upi? Mwenye hand luggage. Hana mambo ya kuangaliwa na custom wala nini wala nini. Wewe umefika mibegi tungu nzima, mabegi ambayo kwamba mazito makubwa, kila custom ameyatolea mato. Ndiyo hali ya kiyama. Ule atakayekwenda na mambo mengi hali yake itakuwa namna hiyo, taka kuhesabiwa. Tukua mfano mwingine, wewe umekwenda supermarket, umenunua kitu kimoja tu, kaunta yako pap pap, umemaliza. Ule menunua treshi, mzigo umejaza gari hivi, tahesabiwa atatukua muda gani? Ndio hivyo hivyo, ule anayekwenda hana lolote, hesabu yake itakuwa nyepesi. Ule alokwenda madhambi, kuhesabiwa ni madhambi, mema haihesabiwi, khalas. Madhambi ndo kuhesabiwa. Nasallallahu salama wal afia. Memdhulumu huyu, mempokonya huyu, memnyang'anya huyu, memtukana huyu, meteta yeye na huyu, hawazungumzi huyu na huyu. Halas, hisab. Kwa nini ukateta na yeye? Kwa nini usizungumze na yeye? Kwa nini ukatukanana na yeye? Kwa nini ukampokonya yeye? Kwa nini ukamnyang'anya yeye? Kwa nini ukamfanyia hili na hili? Suala sasa, tukue tena hisab, hisab. Kwa hiyo ukiishi kama ulivyozaliwa, basi utafufuliwa huna madhambi. Tubu, kullu ibn adama khata, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun. Binadamu hukosea, lakini bora ni ule akikosea hurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Nabii Allah Daud akamwambia innahu awwab, yeye ni mwingi wa kuregea kwa Mola wake. Rudi.
Kila ukimkosea rudi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu apenda, inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu apenda haswa kuona watu hutubia, wakifanya madhambi hurudi kwake yeye, hufurahi. Lallahi, Mtume swalla sallam atuambia, wallah lallah afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu afurahi zaidi akimwona mja wake yuwatubia, yuona raha. Yani subhanallah, binadamu ukimkosea hafurahi kwa umemkosea, ukaenda kumtaka msamaha akakwambia asante, mmefurahi kwa umenitaka msamaha na umenikosea. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu ukimtaka msamaha yuwafurahi, yuwafurahi sana, yuwaona raha kwamba mja wangu amekumbuka kwamba ana Mola, amemkosea, sasa akarudi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad na Al-Baihaqi kwa sanadi iliyokuwa hasan mzuri, ambao si hadithi dhaifu, Ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, taajalu ila alhaji, fanyeni haraka kuhiji. Na hii ndio wanazuoni watatu wamesema kwamba mtu akiwa na uweza wa hija lazima ende akahiji. Wakasema kuhiji mtu lao kwamba yamesimama ataka kuoa na kuhiji, mwanzo afanye nini? Wanazuoni watatu wakasema lazima mwanzo wa hiji. Hafai kwenda kuoa akiwa na uwezo wa hija, lazima mwanzo akahiji. Na mwanamke ataka kuolewa na ana uwezo wa kuhiji, lazima akahiji. Au mwanamke aliolewa mumewe amwambia usende hija, kwa wanazuoni wengine hafai kumsikiliza, lazima ende hija ikipatikana sharti zake zote kamili. Imam Shafi akasema la, ikiwa lao akenda akihiji bado haitomzuilia ile hija na machafu, mwanzo ataoa, mwaka mwingine atakwenda kuhiji. Na hadithi walokhtalifiana ni hii, taajalu ila alhaji, fanyeni haraka kwenda kuhiji. Kwa nini? Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu lahu, mmoja wenu hajui atapatikana na nini baada ya mwaka huu. Ikiwa mwaka huu hukwenda, hujui mwakani. Waambie wale watu ambao kwamba wasema mwaka huu hatwendi kwa ajili ya siasa, usipokwenda hija ndio una dhamana hutopatikana na shari, usipoazimia hija ndio hutokufa, usipoazimia hija ndio hutopata ufukara. Pengine hizo senti ambazo kwamba ulikuwa ulipie tikiti na gharama za hija, wewe umeziweka nyumbani kwa ajili ya kuogopea siasa, waje majambazi wazitukue. Ay, si afadhali ngao ungekuwa umelipa, litokealo litokealo, ule umekwenda zako Maka. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie lisitokee lolote, Mwenyezi Mungu ajalie iwe bardan wa salama. Saa ingine tatizo watu kulizungumza ndio mpaka huwa lile tatizo. Asli huwa alikuwa hakuna tatizo, kila mmoja huzungumza tatizo tatizo, hatari hatari hatari, mpaka hutukia ile hatari. Inshallah hakuna hatari yoyote inshallah. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia fanyeni haraka kwenda hija, hakuna ajuao, yaweza ikatokea matatizo, yaweza kuwa mgonjwa, ukawa wewe mgonjwa, akawa mkeo mgonjwa, akawa mwanao mgonjwa, akawa ndugu yako mgonjwa, akawa mmoja katika wazazi wako wagonjwa, ahitaji kupelekwa India. Haya, kwa hiyo ni afadhali nenda hija, mengine Mungu atayatengeza baadaye. Tekeleza mwanzo hii faradhi ya hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea faida ya hija na umra. Watu wengi huona labda ukenda hija wapoteza pesa zako, wapoteza uchumi wako, lakini sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'udi, hadithi iliyokuwa katika Sunanun Nasai na Musnad ya Imam Ahmad, atuambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'u baina alhajji wal umra, ukienda hija fanya hija na ufanye umra, au fanya umra na ufanye hija. Fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub, hija na umra huondosha, hukimbiza, hukuondolea ufukara na hukuondolea madhambi. Hukuondolea ufukara ikakuondolea na madhambi.
Na ufukara nsahali, lakini madhambi ndio tatizo. Wengi kwao tatizo lao ni ufukara, lakini madhambi kwao si tatizo, na madhambi ndio tatizo baya. Yao madhambi ndio yaleta ufukara. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia hija hukuondolea ufukara na hukuondolea madhambi. Kama yamfil kiru khabatha alhadid, kama inavyoondosha kir. Kir zamani chuma ukitaka kukilainisha, chuma ukitaka kukitengeza au dhahabu hupelekwa kwa mfua zuma. Kuna mtu huitwa mfua zuma, yani kazi yake ni kukifua kile chuma, kukitengeza, kukilainisha. Kile chuma utiwa kwenye moto, ule uona kidude upuliza hivi, chaitwa kir. Kile kir hutengezwa na kiriba, ziriba ziwili, puliza. Yani kuna pipe mbele pale utiwe zikaingizwa motoni, ukipuliza huku kule hutoa upepo, basi yale makaa ya moto huwa makali. Ilipokuwa hakuna mambo electronic, sasa ile dhahabu hutiwa kwenye chombo, ikapambana na ule moto, ikalainika, ikatoka ule uchafu, na ile kile chuma chikatoka ule uchafu wake, kikawa kisafi, ndio kikaanza kama kukoneshwa, kama ni kunyoshwa sawasawa, kimepinda. Kwa hiyo namna ile kiri inavyosafisha ile dhahabu, inavyosafisha fedha, inavyosafisha chuma, ndio nini hija na umra, husafishia wewe ufukara. Na hapa ningependa kuelezea kitu kimoja. Kuna watu wakisikia ufukara hukwambia, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijilinda na ufukara. Kwa hiyo Mtume mwenyewe ameogopa ufukara. La, umefahamu makosa. Mtume hakujilinda na ufukara kwa hataki kuwa fakiri. Mtume amejilinda kuogopa ufukara, kuogopa ufukara. Kuna watu wao huogopa ufukara mpaka wakaishi ni mafukara kwa kuogopa ule umaskini. We fikiria, utakuta mtu mathalan, mtu kama hapa kwetu Kenya, ana nyumba pengine hupokea kwa mwezi, au ana kazi hupokea kwa mwezi, pengine tunene 300,000 kwa mwezi hupokea. Mtu huyo huyo hawahi kuswali jamaa, naye bado uko ofisini, 300,000 mwilia baghtata, na bado hana nafasi ya kwenda msikitini, yeye uko kazini tu, uko maofisi tu, halali. La haula wala quwwata illa billah. Hey, 300,000 utazimaliza kwa matumizi gani kwa mwezi? Sijui utumie vipi, labda uwe huzila zile senti zenyewe. Lakini kwa kule kuogopa umaskini amekuwa haamini na bado hujiongezea kazi kwa juu. Sasa huku ndiko alojilinda nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuogopa, lakini si kuogopa kuwa fakiri, kuogopa ule kuwa mimi naogopa kuwa maskini. Asa dua yake maarufu alikisemaje? Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Hii ndio dua ya Mtume. Sasa huku yoogopa ufukara, huku yoomba umaskini, mbona hizi zatanguana? Hazitanguani. Ye aogopa kuogopa umaskini. Kwa hiyo kuna watu si maskini, lakini kwa kuogopa maskini waishi zaidi ya maskini. Kuna watu si maskini, lakini kwa kuogopa ule umaskini waishi maisha mabaya kushinda wale maskini. Wajua kuna watu hata alhamdulillah hawajui kusema, na wao matajiri. Kila ukimuuliza mke wake akimuuliza vipi chakula, nimekula tu mbasi. Kwa nini ule mbasi tu kuondosha hiyo ndaa? Kwa nini ule kuondosha ndaa? Dhiki bwana, stress, shida nini, shida gani? Makazi bwana hakuna, gari henda patupu zikirudi, dukani hakuna ya kununua. Si haba wewe una gari, una duka. Kuna watu hata kuweza kuingia ilo dukani hawawezi. We angalau wasipokuja wa kununua utatukua mwenyewe zile zile za dukani utajipikia. Sasa ukiangalia mwenye hali mbaya zaidi ni huyu mwenye nacho na yuaogopa umaskini. Kwa hiyo usiogope kwenda hija wewe kwamba ati uchumi wako utapungua, kazi hakuna mwenye kusimamia. Muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naamini neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub, hija hukuondoshea umaskini na hukuondoshea madhambi. Walaysa lilhajjati almabrura thawabun illa aljanna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia hii hija ambayo kwamba imetakabaliwa haina thawabu yoyote ambayo kwamba yastahiki ilipiwe ila ni kuingizwa peponi. Yule anayehiji hija ambayo kwamba ni yenye kutakabaliwa hana thawabu nyingine zozote ila nkutiwa peponi. Na hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah al-Ansari iko katika Musnad al-Bazzar kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, al-hujjaju wal-ummaru, wale wendao kuhiji na wale wendao kufanya umra, wafdullah. Msikia ile delegation yaitwa delegation ya Allah, ufudur Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wageni wa Mwenyezi Mungu. Wale mahujaji na wale wendao umra wamekuwa ni wageni, mwenyeji wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daahum faajabuhu, Mwenyezi Mungu aliwaita wakaitika ule mwitiko. Wameitwa na Mwenyezi Mungu wakaitika ule mwitiko. Wasaaluhu faatahum, walimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, twataka kadhaa. Hakuna enda hija akaomba asitakabaliwe, labda hakwenda hija au hija yake ina matatizo katika kule kwenda, lakini kama alikwenda sawa sawa lazima atakabaliwe ile aliombalo. Jingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira atuambia watu watatu wako kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote atakaye kutoka lengo la kutoka nyumbani kwake enda msikitini, huyu huwa uko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Yoyote atokae, wewe likutoalo lipi? Nenda msikitini. Wenda kwa ajili gani? Nenda kwa ajili ya Allah, nyumba ya Mungu. Ajabu, wewe nenda msikitini nina haja na fulani. Ha, wenda nyumba ya Mungu una haja ya mtu? Huna haja ya Mungu wewe? Ingawa hukosi chochote. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta watu msikitini wamekusanyika, husoma Qur'ani, hutoleana darasa, wengine hutoleana darasa, wengine husoma Qur'ani. Akawaambia, hichi kikao chenu kina faida nne. Hichi kikao chenu cha kukaa msikitini kina faida ngapi? Nne. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum, hawakukusanyika watu msikitini wakawa watasoma Qur'ani, watasomeshana, watafundishana, ila watapata mambo manne. Illa nazalat alaihim sakina. Kitu cha kwanza hupata peace of mind, utulivu. Ukiona wewe uko msikitini wasoma Qur'ani na hujapata utulivu, kosa si kuwa wewe huko msikitini, kosa ni wewe hujahakikisha kuwa uko ndani ya msikiti. Lakini Mtume hangesema maneno haya ila ni kweli. Illa nazalat alaihim sakina, kitu cha kwanza huwateremkia kutoka kwa Mwenyezi Mungu utulivu, wakawa wametulia. Wa ghashiyatuhum rahma, na huwafinika wao rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa hafatuhumul malaika, na malaika huwazunguka, huzungukwa na malaika. Ukiwa msikitini malaika wamekuzunguka. La nne, wa dhakarakumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja kwa wale walioko kwa Mungu. Mungu anena, mumeona waja wangu wametoka huko watokao, wameata kuangalia habari, wameata kuangalia TV, wameata kukaa maskani, wameata kukaa kwenye mkahawa, wameata kuteza gemu, wameata kukaa sijui hivi na hivi kwa ajili ya kuja nyumba yangu. Mmewaona?
Sasa kuna bwana mmoja akamwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, kuna wengine huja hapa lengo sikuja msikitini, lengo amekuja humngojea fulani apate chochote au amdai au amemwalika. Mtume swalla sallam akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu asema ulaika qaumun la yashqa jalisuhum, kwamba yeye amekuja kukaa na watu waliokuja kwa nia njema, na yeye pia hupata yale atakao kuyapata wale waja wema. Subhanallah. Wewe umekuja msikitini, pengine leo kuna harusi, kutakuwa na halua, si ndio? Kama wale wengine siku zile za Ramadhani, siku za witri, siku za tahajudi, huyu akwambia baada ya tahajudi kuna hagallah, kuna wantume kuna pilau. Yeye imemjia ungojea pilau tu, takujua kwa ajili kuna waja wamekuja kwa ajili ya Allah, ule wema wake tataada ila ghairihi, ule wema mpaka ukamtia na yeye ambaye hakuja kwa nia ile akafikiwa. Subhanallah, angalia, yani mimi mmekuja, lengo langu sikuja msikitini, lengo langu unakungojea wewe umalize kuswali na haja na wewe. Wewe umekuja kwa ajili ya Allah, basi wewe kwa baraka yako na siri yako, fungamano lako na Mola wako, umeweza kuninufaisha na mimi mpaka nikapata mema, na mimi sikujia mema kwa ajili ya msikitini. Kama ule bwana alikuja msikitini, alikuwa mdai mtu, kaambia bwana, ule ukimtaka wewe nenda pale Masjidi Shibu, hakosekani. Ule bwana anayedaiwa akimuona ule jamaa baada ya swala akainuka, usalli lillahi ta'ala mi'at rakaa, yani naswali raka 100. Amemuona ule jamaa wamdai, akiona akisikia raka 100 hatokaa kumsubiri. Ha, huyu malengo ya kuswali raka 100, maana mimi hapa nisitoke tena. Ule bwana naye alisimama nyuma yake akamwambia, na mimi uswali mpaka alfajiri, kama wewe 100 na mimi mpaka alfajiri hapa, mimi mbebe twende sasa. Si hutaki kunilipa? Ona sasa, mtu zengine huweza kuya lengo sikuja msikitini, lengo nkumjia fulani, nitampata wapi? Taka bamafrush, mashallah, ule hamamatul masjid, Mungu amzidishie, ule ni ndiwa msikitini, ukimtaka we humkosi, we nenda msikitini. Ule hana TV, hana habari, hana maskani, ye maskani yake ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamtunda tu, Mwenyezi Mungu amzidishie. Na sisi pia tupende hapa, almasjidu baitullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, sikiliza uzuri, sikiliza uzuri ya hadithi. Almasjidu baitu kullu taqi, msikiti ni nyumba kila mcha Mungu, kila cha Mungu huona msikitini ndo kwake. Watakafala Allahu, na Mwenyezi Mungu humdhamini, liman kana fi baitihi birauhi warahma, amemdhamini dhamana, atakayekuwa nyumbani kwake atapata rohania. Rohania ni mapumbazi katika moyo wako. Haiwezekani mtu aje msikitini asikie dhiki kuwa ameingia msikitini na yeye amekuja lengo ni msikitini. Na ndio Mtume swalla sallam alitupa mifano akatwambia, mfano wa mumin katika msikiti ni kama mfano wa ndege. Ndege nyuni, sisi huita nyuni. Ndege ni ile ya kupakia watu, lakini tuseme ndege. Kizungu itwaje nyuni? Birds. Sio moya bird, na mbaya ni bad. Bad man na ule wa kuruka bird. Haya, mtajaza nyinyi sasa. Mimi utaya ule nyuni wa kuruka, ule nyuni wa kuruka, ule ndege ule wa kuruka tair, ule akiwa kwenye bustani huona raha, mara atakwenda kwenye mti unu, au sio? Mara kwenye mti unu, mara kwenye mti unu, mwenye raha, au sio? Ndio mumin akiwa msikitini, mara ataleta dhikri, mara atashika Qur'ani, mara atasikiliza darasa, na wewe amenuilia itikafu, thawabu tupu, ona raha, mimi kwa nyumba ya Mungu, alhamdulillah. Na subhanallah, hebu tufikirieni, lao ingekuwa kuingia nyumba ya Mungu mpaka uletewa upewe appointment, ingekuwa kazi ya? Leo watu wataka kwenda nyumba ya governor, sijui nyumba ya senator, nyumba sijui ya MP, na huomba appointment.
Wangekuwa wao wapenda kwenda nyumba za Mungu, wangeitwa wao na wale magavana na wale manani. Lakini walipohata kwenda nyumba za Mungu, Mungu amewasaliti wapende kwenda nyumba za ziumbe. Kuna watu hawaijui nyumba ya Mungu ila Ijumaa. Ila Ijumaa. Wao siku zote nkujiweka chini ya nyumba. Bosi ashainuka. Bosi wako Mungu, nenda halali wakati wowote. Subhanallah. Angalieni jamanini neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akwambia yeye mja wangu, wakati wowote wataka kuzungumza na mimi Mola wako, sina kazi, nenda katawadhe, njoo tena mada utakayo zungumza na mimi. Sina mudi kwambia wewe bwana, siku hizi bwana mimi akili yangu yote iko kwenye siasa, mambo ya basari weka kando. Hana hayo. Lakini hatuamini kwamba sisi tunaye Mola kama huyu, twenda tujiweka chini ya magorofa ya watu badala kuja kujiweka chini ya Mola. Hii hotline, hii ni hotline. Nimetoa hiki kiswa mara nyingi mara nyingi, lakini upenda kukikariri hasa kitupe imani ya kuwa tajiri moya alipatikana na dhiki, na ndio hali ya wengi wakipatikana na dhiki wa namna hii. Matajiri wengi wakipatikana na dhiki wa hali namna hii. Hapa nakuonesha tofauti ya tajiri na maskini. Tajiri alipopatikana na dhiki, nende kazini, nitazidishwa stress. Nende wa piga gari moto kama Mombasa, yeye nende zangu Leta House. Hela Leta House yuko na kuangalia wanawake waziwazi, nikuondosha dhiki, nikuzidishia madhambi. Haya, kenda Leta House, mekaa wana dhiki hazitui. Bado mimi niko hapa hapa Mombasa, huiona hii Mombasa, manake huiona kitwa yu maguu tini. Sasa la kufanya wate leo nipige raundi na gari yangu mpaka Malindi, kisha tarudi, itakuwa jioni, nitaingia nyumbani mpumzike, siku imepita. Wewe utafuta namna kuondosha dhiki, kapiga gari, twende. Amekwenda kifika Mswabaha pale au Kilifi, wakati wa swala tayari, swala imeadhiniwa, kana nitaswali mbele. Fika kwenye msikiti namna hii, akasimama akaweka gari kando, akasema ngoja nswali. Akaingia kuswali, kiingia msikitini hakuna yoyote, kuna mtu maskini yuwaswali, amesujudu, yuwalia. Yuwalia kwenye sijida kweli kweli, yuwalia kulia kisawasawa. Ule bwana akiingia msikitini, huyu nani hulia namna hii? Mefiliwa huyu au nini? Kanena mwanzo mimi, akasema mwanzo mimi sitoswali mpaka nimsikie huyu lipi limfanyalo, manake mimi nimesahau dhiki zangu kwa kumwona huyu miskini dhiki alionayo ya kulia. Yule bwana akamgojea yule bwana akaswali mpaka alipomaliza, akipiga salamu yule bwana akaja, salamu alaykum, salamu wa barakatuh, vipi hali? Alhamdulillah, mzima mzima. Una nini? Maisha tu. Yana nini? Watoto wamefukuzwa skuli na sina fee, kwa hiyo nimekuja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala anitolee na mimi ndia. Muona kilio alipokipeka, hakwenda chini ya gavana, hakwenda chini ya seneta, hakwenda chini ya tajiri fulani, amekuja kwa mahala ndipo, amegonga ndipo. Ule bwana akamuuliza, kwani fees ni ngapi? Akamwambia 20,000. Ule bwana akatia mkono mfukoni kazihesabu, pa pa pa, 20 hizi shika. Alhamdulillah, asante, lakal hamdu ya Rabb. Ule bwana akatoa kadi akamwambia, hii ni business kadi yangu na hii tini ndio hotline yangu, ukiwa na shida yoyote nipigie. Ule bwana akaiangalia ile kadi kisha akamwambia ule bwana, asante, Mungu akubariki. Mbona wanregeshea? Akamwambia hakuna hotline kama hii. Wewe umetoka wapi? Akamwambia mimi nimetoka Mombasa. Umeona? Mimi takuya hapa hapa msikitini. Mungu atakutoa wewe utokako. Kwa sababu ukinipa mimi hini nitakutegemea wewe, sitomtegemea tena nani? Allah. Leo waulize, kuna watu kwambia bwana angalia bwana, tena kutolea kadi akakwambia angalia watu nilionao mimi, sifanye matezo na mimi naweza kupoteza. Mimi nina vigogo kweli kweli. Hamtaji Mungu hata katika mmoja hapo atakao kuwataja. Yeye akishakuwa na kadi ya mkubwa wa polisi, sijui waziri wa defense, sijui nani, ajiona ana kila kitu.
Lakini hajui kwamba kuwa na Allah ndo kuwa na kila kitu. Lakini hatumtegemei. Yule bwana akapata shock. Wewe nipigie bwana, amwambia la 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 la. Na ndio matajiri wengi na wakubwa wengi. Wewe mwanasiasa yote mfuate, mwambie nipe namba yako ya simu, atakupa, lakini mpigie leo, angalia atakushikia. Hakushiki. Lakini piga namba hii ndo utawadhe pale, sujudu raka mbili tu uangalie majibu atakavyokuja. Barkia, telegram, chap chap kutoka kwa Mwenyezi Mungu. We fulani nenda mahala fulani, we una dhiki, nenda Letter House, toka Letter House nenda Malindi, simama mahala fulani, ngia msikitini, mkidhie mja wetu wa haja zake. Subhanallah, subhanallah. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. A ilahum ma'a Allah la ilaha illa Allah laysa laha min duni llahi kashifa. Imam Ahmad bin Hanbal safari moja alikuwa enda msikitini, akamwona kijana hupijwa na mamake. Ule kijana atakuingia mlangoni, atakuingia ndani, mama humtoa kwa kumpiga makofi. Ule mama akamsukuma akafunga ule mlango. Ule kijana akaketi pale mlangoni, hulia hulia hulia, kalia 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 kalia. Ule mama akasikitika, akafanya nini? Kamfungulia. Imam Ahmad bin Hanbal likamchoma lile, akanena, miskini mja, wallahi lao angesimama mlango wa Mola wake akamlilia, hawi huyu mama anasikitiko kwa mtoto zaidi ya Mola kwa mja wake, lakini huona nachoka leo ntatu bwana, nenda msikitini sioni lolote. Hujalia, wallahi ukilia atakufungulia. Hakuna alokwenda kwenye mlango wa Mungu akafukuzwa wala akarudishwa, lakini hujasimama sawa sawa. Na ndio uliona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla sallam, qul amantu billah thumma staqim, usiondoke, baki hapo hapo uangalie utendakazi wangu. Lakini wewe utakujaribu mara moja, mtu umempa dua siku mbili tatu, kwambia ustadh, sijaona mabadiliko. Wewe mtume wako alisimama mpaka akafura miguu, wewe ngao umefura chanda? Wewe bora kushinda yeye. Mtume alisimama mpaka akafura miguu, wewe hata kucha hujafura, wewe ataka hapo hapo ujibiwe. Lakini wallahi lau ukathubutu ukasimama hapo hapo, shikilia kwanza. Wewe kuwa na nia, mimi namuomba kunipa ataka haya anipe, hataki, lakini mimi ni juu yangu. Angalia Mtume swalla sallam alikuwa akiomba vipi? Allahumma hadha dua wa minka alijaba wa hadha aljahdu wa alayka tukulan. Mi kwangu ni kuomba tu, lakini kutekeleza ni wewe. Wataka tekeleza, hutaki mimi, lakini ni juu yangu mimi kukuomba. Kukuomba ni juu yangu mimi, si lazima nikikuomba unitekelezee, lakini mimi ni lazima mimi nifanye nini? Nikuombe. Kwa hiyo man kharaja, watu watatu waliokuwa na dhamana. Wa kwanza ni atokae kwenda msikitini, hana lengo ila ni kwa ajili ya msikiti. Huyu uko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nikielezea hadithi ya mumin kwenye bustani, nimeikata. Kisha akatwambia mnafiki na yeye akiwa mumin akiwa kwenye msikiti ni kama ndege akiwa kwenye bustani, na mnafiki akiwa msikitini ni kama ndege nyuni, birds, ndio bird, akiwa kwenye kafas, kwenye tundu. Kasuku, si mjua kasuku? Kasuku watu wote wamjua. Kasuku si hutoa kwenye lile dude lile lile ndio huitwa tundu. Sasa ule akitiwa kwenye tundu huwataka kutoka, utoa guu huku, utoa, manake husikia dhiki, au sio? Haoni wasaa. Ndio ule mnafiki akiingia msikitini tu haraka haraka ataka kutoka. Usipende kutoka toka msikitini haraka, si ishara nzuri. Nasikiliza vizuri, nsikilize vizuri wewe ujae msikitini. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swala, akaambia, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ni sehemu gani Mwenyezi Mungu aipenda sana? Hebu tuambie na sisi, ni sehemu gani Mwenyezi Mungu aipendao sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ule sahaba, la adri hatta asala akhi Jibril, mimi siyui, Sijui sehemu gani Mungu aipenda zaidi, lakini wate nitamuuliza ndugu yangu Jibril. Wanazuoni watuambia si maana kwamba mtume ilikuwa hajui, lakini mtume ataka kufundisha kwamba usione aibu ukiulizwa kusema sijui. Hadithi yoyote uisikia mtume asema sijui, si maana mtume hajui, ni maana mtume ataka kuwafundisha ummati wake kwamba kusema sijui si aibu. Manake leo kumekuwa mtu akiulizwalo kadhaa kadhaa, ulizwalo kadhaa kadhaa. Imam Malik asema la adri nisfu ilmi, kule kusema sijui nusu ya elimu. Ah, ustadhi bwana, niambie bwana, bwana sijui. Sasa nikwambie nini? Wewe unataka nikwambie? Nakwambia sijui. Yeye aona bado hutaki kumwambia. Sasa unataka nikwambie nini? Na tahadhari, si kila umuona utoa khutba ajua kutoa fatwa ya masala, na kila toa darasa ajua kutoa fatwa ya masala. Innamal fiqhu bitafaquhi, fiqihi ni kuisoma ile fiqihi kisawasawa. Mtume swalla sallam akamuuliza Jibril, Jibril, nimeulizwa swala hapa, mimi sijui, hebu na wewe kaniulizie kwa Allah, yeye muulize ni sehemu gani wewe wazipenda zaidi. Jibril akaenda akauliza, ya Rab, kipenzi chako Muhammad akuuliza, Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi, ni sehemu gani wewe waipenda zaidi? Asikiza jibu sasa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambie, ya Jibril, mwambie Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbul biqa'i ilayya masajidahu, sehemu niipendayo ni misikiti. Hakuna sehemu niipendayo zaidi ya misikiti. Basi wewe wapenda misikiti tu. Sikiliza sasa, hili la pili lisikize vizuri, sikiliza uzuri kwa makini. Wa ahabbu nnasi ilayya, na watu ni wapendao zaidi kwenye misikiti ni wenye sifa hizi mbili. Kitaka kujijua wewe wapendwa katika waingiao msikitini, jiangalia kwenye sifa mbili: awwaluhum dukhula wa akhiruhum khuruja. Wa kwanza kuingia msikitini ni wao na wa mwisho kutoka ni wao. Lakini leo tuulize kwa tena, ukwambia haswa bwana, usiingie mapema bwana, nataka tukae kule kule nyuma nyuma, ukimaliza kuswaliwa tutoke. Wewe watoka wapi? Watoka nyumba ya Allah. Kuna watu kuja msikitini kwao ni mwisho mwisho, yani hawajui kuja mapema, na kutoka wa kwanza ni wao. Wa kwanza kutoka msikitini ni wao. Sipende kutoka toka sana msikitini. Ati amesoma sana yeye. Kuna aya ukwambia imesemaje? Fa idha qudhiyati salatu fantashiru, mkimaliza swala tu tokeni, wabtaghu min fadlillah, kisha hawana hapo, kisha wadhkurullaha. We hukuweza kumtaja Mungu kwake, utamtaja kwako? Hebu nikuulize kweli swala, huna nafasi ya kumtaja Mungu ndani ya nyumba yake, utaweza kwenda kumtaja Mungu nje ya nyumba yake? Sikudanganyana huku. Mwenyezi Mungu hii aya isome kuanzia mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu, sikiza uzuri, enyi mulioamini. Wewe umeamini? Hasikiliza. Idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fasau ila dhikrillah. Maana kukisha kuadhiniwa siku ya Ijumaa, nendeni msikitini. Wadharul bai'a, wateni kazi. Wadharul bai'a, wateni kazi. Maana umeata kazi kuanzia kuadhiniwe kwamba hufai kufanya kazi. Sasa tuketi msikitini mpaka saa ngapi? Ndio akakwambia faidha qudhiyati salatu, ukimaliza kuswali ni ruhusa, si lazima, ni ruhusa, waweza kufanya nini? Kutoka. Lakini lilokuwa bora, wadhkurullaha kathiran, mtajeni Mungu sana, la'allakum tuflihun. Kwa kutaja Mwenyezi Mungu ndio utafaulu. Wewe watoka mapema na huna kumtaja Mungu, utafaulu kwa lipi? Wewe assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, wewe wapiga salamu moja na nusu, nusu waipiga tayari umeshaanza kuinuka. Wengine la ule imamu akapiga salamu assalamu alaikum warahmatullah, Imamu akipindwa na shingo, maamuma atamaliza ya pili chapu chapu, sura alipokuwa na haraka. Maana sunna, imamu akipiga salamu assalamu alaikum wa rahmatullah, nyinyi tulieni mpaka amalize ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio nanyi mwanze salamu alaikum. Lakini we ukianza na wao wameanza, lau ukiwa wewe shingo yako nzito kuzunguka, watakupita maamuma, watakupita baba. Kuna watu salala kama yani alikuwa kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye balaa, na wanazuoni wote wameafikiana, si lazima imamu akipiga salamu na wewe upige salamu hapo hapo, maadamu ni mahala pa kupiga salamu. Aweza imamu assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe endelea na dua, omba omba, mwate imamu amemaliza. Imamu lazima apunguze swala, hafai kutowilisha ndefu, lakini wewe endelea mpaka karibia alasiri, ndo salamu alaikum wa rahmatullah, haina neno, haina neno. Vuta tahiyatu mpaka karibia alasiri, haina neno. Waweza kuomba utakalo, omba, haraka ya nini? Lakini hata hivyo usiwe na haraka, subiri imamu angalau amalize. Hiyo sunna namna hii, assalamu, salamu waitoa wewe umeangalia chini, assalamu alaikum, ukishakutamka mimu ndo wa rahmatullah, wazunguka, kisha warudi tena assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengine huzunguka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wengine hufanya kitu namna hii, assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu hutia kasi, sijui ile salamu ina nzita nini tele watu namna hiyo, na mikono wengine mpaka afanye mikono yao, afanye yao kisha ndo salamu. Mikono vile vile, hii kidole kiwe hivi hivi, huu umenyosha vidole na hii hivi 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 hivi. Na wewe ukikata tahiyatu sunna waangalia hichi kidole, huangalii kule wala wakiangalia hichi kidole hivi hivi. Assalamu alaikum, huu umenyosha namna, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha warudi wakiangalia tena assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ndo. Lakini kuna watu wakitaka kupiga salamu mwanzo wanza vidole. Hakuna sunna hii, lakini watu wote hufanya. Wewe angalia leo isha hapa utaona kuna watu mpaka hawapati ile kasi ya kupiga salamu mpaka wafanye vidole hivi, na wengine vidole na kitwa, kisha kitwa kirudishwa tena, kisha Kwa hiyo hii aya waifahamu makosa. Haya, sikiliza na jingine. Hiyo hatukuzungumza ya hija kabisa, tumezungumza misikiti tu. Sikiza hadithi nyingine. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili hawa, kukiswaliwa alfajiri wao hutoka kwa haraka. Nimekieleza pia Kiswahili hichi. Haya. Lakini ni faida ya kujua.
Something went wrong with the broadcasting. Okay, kama
Connect tena. Connect tena live, ingia live. Abonyeza live. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili, kukimaliza kuswaliwa ufanya nini? Utoka. Kimaliza kuswaliwa tu wop. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma balu lithnaini, wale watu wawili wana nini? Mbona kukimaliza kuswaliwa wao ndo wao tu ukimbia haraka wakatoka? Leo ingekuwa Mtume angeuliza wanani wale wengi, maanake ndo wengi, si ndio? Kimaliza tu mbio. Haya. Jamaa wayua tena we tupa tu neno, watu hatawakufikishia. Mwambia siku hizi ukitaka kuyua we nena neno lolote utasikia watu bwana usemekana usemekana. Ukimuuliza nani amesikia. Sasa mbingu umekuwa hunena na majumba hunena, utasikia hiyo usiyue uliomsikia.
Jamaa akampelekea habari, akamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizia mambo yenu, asema hawa watu wawili mbona kula kukimaliza kuswaliwa hutoka kwa uwio. Wale jamaa wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, tumepata habari kadhaa kadhaa kadhaa, lakini ni hivi, haya ni vipi? Mimi ya Rasulullah, nyumbani mwangu jirani yangu ni Myahudi, nyumba yangu jirani yangu ni Myahudi. Sikiliza vizuri, shawewe sema huyu si mtu wangu, si madhahebu mamoya au si dini moya. Myahudi, wajua Myahudi ndio mtu mkorofi kwa Waislamu. Jirani yangu ni Myahudi. Haya, ana nini huyu Myahudi? Kwake kuna mtende. Ehe, kukiwa na mtende, ule mtende umelalia kwenye boma langu, na siku hizi ni siku za tende. Usiku zile tende ziloiva zote huangukia wapi? Kwangu. Na mimi nina watoto wadogo, nikichelewa msikitini wale watoto huinuka wakataka zikimbilia zile tende, na zile tende si haki yangu. Sasa mimi hukimbia haraka kabla ya watoto hawajainuka nyumbani, ili nichukue zile tende nizirudishe kwenye boma la Myahudi, ili watoto wangu wasije wakala kitu ambacho kwamba si chao. Subhanallah, angalia, angalia watu walivyo. Kitu huku kiangua kimeanguka chenyewe, kiko kwako. Watakaokula si watu wazima, ni watoto wadogo, lakini mimi sitaki watoto wangu wale haramu. Leo tuulizeni jamanini, ni majumba mangapi watoto ulishwa haramu? Kisha tunataka watoto kila nikiwaambia kuswali hawataki. Watoto umewalisha haramu, ele waambie ende disco. Kweli kweli dedi. Sababu kaida yasema man akala halalan ata'at jawarihahu shaa am aba, anayekula halali, ile halali ukufanya wewe ufanye taa, utake ukatae, usikie waambiwa ajabu leo uenda msikitini mapema, hata sijui leo unajisikia kwenda msikitini, ni ile halali. Waman akala haraman asat jawarihahu shaa am aba, na anayekula haramu vipi leo enda msikitini? Nasikia kuchoka, nachoka kweli leo. Si wewe hukuchoka, ni ile haramu imekuchokesha, haitaki ufanye taa. Ukila halali lazima utafanya taa, ukila haramu lazima utakuwa mvivu katika taa, lazima utake usitake. Wewe jipekue sana, jipekue sana katika taa. Mtume swalla sallam aliposikia habari kama hini, huyu kumbe hutoka msikitini mapema, lengo nkuregesha zile tende, akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wako wewe upewa udhuru. Waya yule mwingine naye akaja, ya Rasulullah, mmesikia ukiuliza kwamba mimi nikimaliza kuswali hutoka? Mmeuliza. Haya, niambie na wewe unani? Akamwambia Rasulullah, mimi ni maskini koko, maskini dufu, similiki ila hii nguo ya yuna, hii nguo ya tini, na mke wangu hana ila nguo ya kuvaa tu, nguo ya kujitandia kuswalia hana. Nikimaliza kuswali hukimbia alfajiri, nikampelekea naye mke wangu awahi kuswali, nkavua mimi chikikoi nkabaki ndani ili mke wangu naye apate kujifinikia tini na ile nguo leso alonayo ajifinikie juu apate kuswali, hatuna nguo nyingine. Subhanallah, subhanallah. Jamani, masahaba wameishi maisha ya taabu, masahaba wameishi maisha ya taabu, lakini wako wapi leo? Wako na nani leo? Wewe unaoishi maisha mazuri, wewe unaobadilisha nguo kila siku, wajua utakwenda kuwa na nani siku ya Kiyama? Shani sikuwa umevaa nguo ngapi, lakini hizi nguo uvaazo kweli, kesho kuna sundusin wa harir, utakwenda kuvalishwa? Mtume swalla sallam akasikitika mpaka akatoka na matozi. Mwambia Rasulullah, linitowalo si jambo jingine, ni kwenda kumpa mke wangu hichi kikoi ajifunge apate kuiwahi swala alfajiri. Ya Rasulullah, itakuwa nimefanya makosa kufanya namna hilo? Akamwambia mithluka yudhar, mfano wa wewe waruhusiwa kutoka mapema msikitini. Mimi na wewe tuna udhuru gani? Sijakwambia keti itikafu mpaka alasiri, lakini haraka hiyo ya nini wewe? Hata zile istaghfarallaha thalathan wa thalathan, Kuleta astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha uwete subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Pia huna wakati ati wa idha qudiyati salatu fantashiru. Ehe, kuna wadhkurullaha kathira, utamtaja wapi wewe? Kwa hiyo tuweni makini. Sehemu za kujipima imani ni kama hapa misikitini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.